Shwari tu.
Kwa kwanza performance yako ya leo yani ni ase, unajua yani naishinda hata kuongea unajua.
Yeah, asante sana.
Kwanza hili jambo umelionaje na wewe mwenyewe wakati una perform ulikuwa unafikiriaje, ulikuwa unawazaje, ulikuwa unaonaje? Naomba uniambie zaidi.
Hili jambo yaani umesema maswali mengi unajua umeniuliza hapo. Nilikuwa alionaje?
Ehe.
Nilikuwa aliona ni jambo kubwa. Na ndio maana swala la pili ukasema nikafanyaje?
Ehe.
Na nikaifanya kwa ukubwa kama lilivyokuwa kubwa.
Kama nilivyokuwa
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo nilichukulia jambo kubwa.
Na ukalifanya kwa ukubwa wake. Na nimependa sana ulivyofanya na kwa kweli imenihamasisha sana na nimeona kwamba kweli hapa Tanzania comedy inaweza kafika mbali. Na kama sasa hivi Kiswahili kinavyo spread, naona comedy kabisa inaweza kafika mbali zaidi. Na wewe unaizungumziaje comedy ya zamani na ya sasa hivi na inapoelekea unaionaje?
Comedy sasa hivi inakuwa sana tofauti na comedy ya zamani kwa sababu sasa hizi kuna TV ambazo zina support comedy kama Cheka Plus hizo na platform zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hivi tuna uwanja mpana wa kuonesha vitu. Kwa hiyo hii comedy ndani ya miaka 3 ijayo 4 itakuwa kubwa sana.
Aha, hata mimi pia naona. Na vipi kwa wale chipukizi ambao wanatamani kuwa Konkara wa leo, wanatamani kuwa kama wewe sasa hivi, unawaambiaje? Na wako chini kabisa, hawana chochote kile.
Mimi ambacho nawaambia watafute stage time, majukwaa mengi tofauti. Sababu kama sasa hivi kuna comedy club nyingi ambazo inatakiwa wahudhurie. Kuna Punchline ambao ni kila Jumanne, kuna open mic wanafanya, kuna Blue Monday ambayo ipo Kinondoni pale wanafanya. Kwa hiyo wao wanahudhuria comedy club, huwa zinajenga, maana kule ndo wanaenda kutest material.
Na tumemwona Mamtu. Mamtu anachukuliaje kazi yako na anakusapotije vipi?
Kazi yangu anachukulia kama kazi nyingine, anaisupport fresh kama hivi leo amekuja amenisindikiza. Yeah.
Na nawatakia all the best, mfike mbali.
Asante sana.
Siku mwema.
Asante.